Maafisa wa upelelezi kutoka DCI wamemkamata Franklin Otieno Odhiambo, mwanaume mwenye umri wa miaka 28 anayedaiwa kuwa mtekaji nyara ambaye alimteka raia wa India mwenye asili ya Kenya na kumfungia ndani ya nyumba moja huko Mirema katika eneo la Roysambu, wilaya ya Kasarani. Kulingana na taarifa ya DCI, Franklin pamoja na wenzake wawili Carol na Adam walimvuta mhanga wao hadi Mrema kwa huduma ya madai ya ngono. Inadaiwa kuwa mwanamke Carol alimwongoza raia wa India kutoka Parklands hadi nyumba moja huko Mirema ambapo wawili hao walikuwa wamefanya biashara yao kwa gharama isiyojulikana, ila mpango huo uligeuka ghafla. Wakiwa ndani ya nyumba, Franklin alivamia nyumba hiyo akidai kuwa yeye ni mume wa Carol ambaye alikamatwa akiwa kitandani na mkewe, akitishia kumtaja raia wa India kwenye mitandao ya kijamii iwapo hatatii. Genge hilo lililazimika kutoa mawasiliano ya familia yake, kisha walidai fidia kwa ajili ya kumwachilia huru. Kwa hofu ya usalama wa familia yao, wahanga walikusanya 310,000 za Kenya na kutuma kama malipo ya awali kwa wale waliomteka kabla ya kuripoti tukio hilo kituo cha polisi cha Parklands. Tukianza kuchukua hatua, mkuu wa operesheni wa DCI alituma timu ya haraka ya wahusika wakiungwa mkono na wataalamu wa uhalifu kutoka CRIB ambao walifanya kazi ya uchunguzi wa kisayansi na kufuatilia kwa ufanisi mahali walipojificha wahalifu hao katika eneo la Mirema, Kasarani, Nairobi, inasema taarifa ya polisi kuhusu tukio hilo. Wakati Franklin alikamatwa kwenye eneo la tukio, wenzake walikuwa wametoka wakidai kwenda kufanya ununuzi na bado wanatafutwa. Anashughulikiwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani huku polisi wakimfuatilia Carol na Adam. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.